Tumekuwa na watu wengi ambao wanajiuliza, mbona mimi nilianza kuomba, mbona mimi nilianza kufunga, nilisimama kwanza kumtumikia Mungu, nilitoa sadaka na mambo kadha wa kadha, lakini mambo bado yako vile vile. I want to tell this, katika kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kukifahamu ni kwamba katika lango la majira adui hulitumia kwa umakini sana kumchelewesha mtu, kumharibu mtu au kumwangamiza mtu. Wakati ulipoanza kuomba ukujua lango lako la majira ya kuinuka, ulitakiwa kufanya nini? Wakati ambapo ulianza kutoa sadaka, ulitakiwa kuwa makini sana katika lango la majira unayoelekea. Wakati ulipoanza kumtumikia Mungu, ulitakiwa kuwa makini sana katika majira unayoelekea. Watu wengi wameanguka katika dhambi, watu wengi wamerudi nyuma, watu wengi wameharibika. Hii imetokea ni kwa sababu hawakujua namna sahihi ya kusimama katika lango la majira na kuomba katika lango la majira. Ulipoingia kwenye ndoa, uliingia kwenye majira mapya kwa sababu umeingia na kumwomba Mungu kwa bidii, ndoa yako isiharibike, ndoa yako isiwe na mafarakano.
Ya ndoa ulitakiwa usimame
Ulipoingia kwenye mahusiano, ulitakiwa kusimama kuomba mahusiano yako yasiwe mahusiano ya kuishia njiani, mahusiano yako yasiwe mahusiano ambayo leo utakuwa kwenye mahusiano, kesho umeachika. Ulitakiwa kusimama kuomba mahusiano yako yana matokeo. Uliingia kwenye biashara, vivyo hivyo ulitakiwa kuomba. Uliingia kwenye kitu chochote, vivyo ulitakiwa kuomba, kwa sababu adui humwotea mtu katika lango la majira mapya au katika matokeo mapya anapoanza kuyaelekea. Wengi wamejikuta wanalia, wengi wamejikuta na uchungu, wengi wamejikuta na vilio na mahangaiko. Walisahau kusimama katika lango la majira na kushughulika ndani ya majira yao. Adui akapata njia ya kuharibu zile season walizokuwa nazo, ya kuharibu matokeo waliokuwa nayo. Wamejikuta katika vilio, wamejikuta katika mahangaiko, wamejiona hawana thamani. I want to tell you, kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode alinyoosha mkono wake na kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Kwa nini alinyoosha mikono yake? Maanake Herode anasimama kama adui shetani aliyesimama kuwatenda vibaya watu waliofanikiwa, aliyesimama kuwatenda vibaya watu walioinuliwa, alisimama kuwatenda vibaya watu waliopelekwa viwango vingine. The time ulipoanza kunyanyuka, maanake haya ni majira mapya, haupo katika majira yale uliokuwa nayo awali. You supposed to be careful, kwa sababu adui hatakuacha mbali, atasimama kuharibu majira yako usiweze kufanikiwa. Ni muhimu sana mtu kusimama katika lango la majira kikamilifu na kujua ni wapi alipotoka na ni wapi anapoelekea. Wengi wa watu wamejisahau, ndio maana mambo yao yameharibika, ndio maana mambo yao yameteketea. Nipo kukuambia katika jina la Yesu, chochote unachokielekea katika majira mapya, you supposed to be careful. Ni lazima uwe makini ili mambo yako yasiharibike. Ninakuombea katika jina la Yesu, chochote utakachokifanya katika majira mapya kikawe na matokeo chanya, kikawe na nguvu, kikawe na uthibitisho, na usisahau kusimama kumwomba Mungu, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, kwa sababu majira yako ndiyo matokeo ya hatima yako. Majira yako ndiyo yamebeba kusudi ya kile unachokielekea katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom.